Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Hey, kazi ipo.
Mambo ni moto.
Harmonize anasema hivi, kama watu wanajiita majina ya matajiri, wanajiita Madangote.
Sawa? Sawa.
Anasema basi yeye atajiita tajiri wa hapa Bongo.
Sawa sawa. Kwa maana yake sasa hivi katika wasanii wenye majina mengi Harmonize naye pia yumo. Yumo. Kuna Harmonize. Tuna Rajabu ambao ni la nyumbani, la shule na darasa la mahakamani, polisi, kila sehemu ni hilo hilo Rajabu. Lakini sasa tunaanza Harmonize, Konde Boy, Tembo, Teacher, Yao Yao. Yani majina mengi kiasi kwamba hatuwezi kuyamaliza. Baba Zoo, ni mengi sana, mengi mno. Sasa kaongeza jina jingine na ila nataka lifanye kuwa official.
Anasema kwamba call me Bakhresa from today.
Harmonize akiamka tu ataka Harmonize akiamka yeye anafikiria ni wana mizuka yake. Tu akiamka utasikia Sheshwena, pika chakula niite Bakhresa kuanzia leo.
Call me Bakhresa from today.
Yes.
Asa Bakhresa, yes.
That's my name.
Anasema yes, that's me.
Bakhresa. Yeye kwa maana yake asili itakuwa kwa mfano ile alikuwa anaandika kwamba alikuwa anaandika hapo juzi kuna jina moja kali introduce lakini alikutembea anaweza kana halina nguvu. Alikuwa anaandika pale Janemiso featuring Teacher au nani Otile Brown featuring Teacher au Tembo. Ile Harmonize yuko sasa hivi ni itakuwa ni kama anafanya kazi na msanii na featuring Bakhresa. Watu watashangaa ndio naye tena msanii kutoka Harmonize, kumbe ndio yeye mwenyewe. Anakuambia kuanzia leo muite Bakhresa ndio jina lake official. Kalichagua ya Bakhresa.
Atakuwa ameongea na familia yetu.
Haina namna, sio jiita tu majina. Kwani mimi nikijiita Mo kuna tatizo? Mo hata Dweje sasa nikajiita Mo Dweje. Ilikapita tu hivyo hivyo mtaani wakanijua nini hivyo yani, sio mbaya. Kwani jina nalo linaweza kusababisha ukanifunga? Maana mimi ni shabiki yako, mimi napenda yani jinsi azidi kukuza pia.
Mpambanaji wako.
Kwa sababu kuna watu ambao wanajiita wakina Simba, wakina Diamond Platnumz mtaani kule. Mimi ni Mondi mwenyewe. Mimi wapo wakina King Kiba, wapo washikaji ambao wanajiita wakina Jeshi Harmonize. Afu na Jeshi nilikuwa nimelisahau la Harmonize. Kwa hiyo watu yani ile ni kumpaisha tu kuonyesha kama mimi nakubali mtu fulani. Kwa hiyo Harmonize pia kujiita Bakhresa, anamuona anamfuatia mzee Salim Bakhresa, anamuelewa mzee, anasema kwamba au na mimi nakuja kuwa na pesa kama huyu. Nina pesa au nataka niishi maisha kama huyu mzee, kwa sababu huyu mzee anaonekanaga sio mtu wa kike, hajulikani hata. Kuna watu ambao hata hawamjui yule mzee. Anasema kwamba hajulikani, yupo kimya, lakini ana pesa chini chini, na mimi nataka iwe hivyo hivyo. Mondi anajifanya kujitangaza, huyo ni Mo. Lakini mimi Bakhresa nabaki na pesa zangu chini chini huko. Jeshi, Harmonize.
B-boy Msafi anasema kwamba Bakhresa mwisho kilo 60, zaidi ya hapo wewe ni msechu. Kwa sababu kwamba yani mimi niliampa. Yani mimi niliampa au aliapa. Sasa kwamba yani mimi niliapa sitokuja kuwa rafiki, sitakuja kuwa na rafiki Makonde.
Kwa sababu yana ni Harmonize.
Sijui.
Kwa sababu ya Harmonize labda anakuwa ni kigeugeu.
Anasema kwamba ujui wa Makonde wewe, kaa tulia. Kwa sababu kwamba baada ya kuona mwenzake alikuwa anajiita Dangote, sasa yeye kaamua kujiita Bakhresa. Yeye hapa anasema kwamba sijui ana matatizo gani kichwani mwake. Kwa sababu kwamba haya bwana, mwenzake kashasema anatoa EP, yeye akaona asibaki nyuma. Haya, ngoja tuone nyimbo zake za Agodai Mabebe zitafika wapi. Sasa kwamba shida na force beef na wakubwa zake.
Kwani kwa hapo ni beef jamani? Kwani kuandika kusema kwamba mniite Bakhresa tena imeshakuwa ni beef jamani? Mbona tu kajiitia tu yeye jina, niiteni Bakhresa. Unaona tu anafanya promotion senior, itakuwa na ngoma yake inaitwa Bakhresa hivyo hivyo. Ngoja tuisubiri bwana, tuje tusikie bana Bakhresa inasemaje.
Sasa tuache kwanza, tuko busy na Gidi.
Tupumzishe.
Kwa sababu kwamba du jeshi Tembo Harmonize Bakhresa, sijui akimaliza majina tutakosa ya kuwapa hata watoto wetu jamani wa mwaka 2030.
Tunakoelekea.
Mwingine anasema kwamba just because Diamond alianza kujiita mwenyewe Dangote, Be innovative brother. Una copy kila kitu.
Kuwa mgunduzi, kuwa mbunifu na wewe uje na cha kwako, lakini si kaja na cha kwake. Hajajiita Dangote B, amejiita Bakhresa. Sio mbaya. Alafu na Bakhresa yake ina maana yake.
Sasa kwamba labda low budget Bakhresa.
Na sio Bakhresa tunamjua sisi. Okay.
Kwa sababu kwamba lakini kuna low budget Tanzania, kuna low budget Dangote huku Tanzania. Si unajua hilo?
Kama huyu hapa atakuwa ni low budget basi Dangote pia yupo low budget sure.
Hata low budget Tanzania. Kumeingia sasa kwamba Dangote versus Bakhresa. Du. Kwa sababu kwamba nilijua tu asikope kusikia Dangote kamua naye kujiita Bakhresa. Kwa sababu kwamba jina limetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Alafu anatokea mtu anajiita Bakhresa. Nyie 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 nyie.
Kwani ile jina litengeneza au ndio jina lake ile?
Sasa kwamba Dangote alitengeneza kwa bei nafuu, sio? Sasa kwamba kwa hiyo jamaa bado anategemea kuishi kwa upepo wa Mondi, Bakhresa na kukurupuka wapi na wapi. Kwa sababu kwamba Diamond ni balozi wa Dangote. Yaani kuna mtu ambaye amejitolea leo.
Wajibu watu.
Kwa sababu kwamba weka namba ya simu hapa nikurushie vocha na hili jibu nalitengenezea bango na weka sebuleni.
Pambana watu timu Mondi.
Kwamba Diamond je ni balozi wa Dangote.
Balozi wa Dangote.
Sasa kwamba tatizo hilo mwenyewe amemwambia
Mwenye jina.
mwenye jina.
Kwani hivi hapo hivi kwanza nikafunga mimi kutumia jina la mtu.
Kwa sababu kwamba hivi Bakhresa waga anavutaga mimoshi. Asema nini? Labda mtu anaweza kawa anajiita Bakhresa alafu ukaja labda ukalitumia jina vibaya likachafuka, alafu akitaja Bakhresa ni inaonekana ni mtu fulani hivi.
Okay, ikachafuka. Okay. Sure. Ambaye anakuwa na vitu vya ajabu ajabu. Ya sure. Kwa hiyo nakubali kwamba wewe unapotumia jina langu, lakini pia kuna mabaresa wengine washikaji tu wapo wengi sana, wengi mtaani wapo.
Ushakutana na mtu hivyo?
Si majina hilo si ni jina tu la kawaida.
Hamna, huu ni ukoo.
Sasa jina Dangote si ni jina?
Lakini sasa yani hauwezi ukakuta eti mtu yani unaona kama hilo Dangote.
Hilo si jina la kidini Bakhresa jina si jina tu kama vile mtu aitwe Salim, kwa sababu anaitwa Salim Bakhresa. Kuna wapo wengine kina Azam, wapo wengi sana. Unacheka kama Azam.
Ngoja nikwambie sasa. Hili jina Bakhresa sasa mimi nadhani ni jina la ukoo. Unaona kama Dangote. Uwezo ukakuta mtu anaitwa Dangote ovyo ovyo, ametokea kwenye ule ukoo. Yaani hawa wanakuwa wanatumia majina yale ya ukoo. Achana majina haya. Sio kama wakina Salimu ndo wapo wengi.
Sio kama ni jina tu ama jina tu yani kama
Lakini uwezo ukakuta mtu anaitwa Bakhresa bila kutokea labda kwenye ule ukoo. Kwa hili sio jina lake, yani jina la ukoo.
Si ndio yani, lakini kwamba ndo yani kwa hakuna mtu mwingine, sio jina la kidini Bakhresa.
Yaani sijui sasa hapo, lakini nadhani ni jina la ukoo wao yani. Ni sasa na Dangote. Yaani kumkuta mtu mtaani anaitwa Dangote ni shida.
Kwa huku sisi hiyo jina ile ni aliko Dangote ni kule Nigeria wapo.
Huko sasa huko Nigeria uweze kukuta
Una kia gani?
hilo ni jina la ukoo.
Ndugu yangu, acha kubasi, tusibishane sana, tuachane tuendelee, tuna mada nyingine. Kwa Tanzania kwa majina yapo ya hivyo.
Ushamkuta mtu anaitwa Bakhresa? Hamna.
Sure, mimi nakwambia.
Ulisoma naye?
Mimi sijasema na mtu anaitwa Bakhresa. Lakini kwa mfano Isa Azam, unaona?
Ushakutana naye mtaani?
Pale kwa Bakhresa kuna Azam. Si ndio? Lakini umeona kuna Azam tena kwa kina Alikiba.
Sasa Azam ile ni product.
Azam si jina.
Yaani ile ni jina simple. Yaani ili Bakhresa mimi nikwambia ushakutana na mtu anaitwa Bakhresa?
Basi achana, lakini ni kitu ambacho kina ile kwa sababu ni jina la kawaida.
Sio jina la kawaida, yani kuna majina mengine ni jina la ukoo, yani kwamba uwezo ukalikuta sehemu nyingine tofauti na ukoo ule. Ndio maana kuna unasikia wanasema jina la ukoo wako ni nani?
Hapana bana hiyo.
Jina la ukoo wangu ni hili. Kwamba ndio maana hata darasani ulikuwa unasoma na watu ambao sawa, unakuta wanafanana majina, wanaambiwa sasa nyinyi ili kutofautisha andikeni majina yenu ya ukoo. Wewe ni ukoo hii, unaandika jina lako. Wewe ni ukoo huu, unaandika jina lako. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia jina la Bakhresa sio jina la kusema kwamba hivi ni jina popular kwamba kila mmoja sijui ni jina la kidini kwamba mtu yeyote anaweza akaitwa. Ndio maana nikakwambia, je, wewe umesoma humu Tanzania kwa Waislamu na Wakristo, ushakutana na mtu anaitwa Bakhresa?
Inategemea na sehemu uliyosomea pia. Mimi lakini naamini issue hii ipo hiyo.
Hamna. Hamna. Bakhresa hayupo.
Okay.